Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hiki ni kipindi tena cha Uzima Tele kinacholetwa kwako kama kawaida na Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest, tukipatikana pia katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Andika jina Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Tutakuwa na kipindi cha maombi na kufunguliwa na pia neno la Mungu. Tunajua ya kwamba neno ni taa ya miguu yetu. Neno linatuweka huru na linatuleta katika mwangaza wa kuiona nuru ya Kristo. Nasi pia tutamwomba Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu anajibu maombi, na siku ya leo Mungu anakwenda kufungua wale walio katika vifungo, walio katika shida, walio katika changamoto mbalimbali. Tuanze kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena Mungu wangu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo tena ni siku ya uzima. Ni siku ya watu kufunguliwa. Ni siku ya watu kuponywa. Ni siku ya watu kuwekwa huru. Wale waliokata tamaa, walioshindwa, waliovunjika moyo, Baba, utakwenda kuwainua na kuwaleta katika kweli yako. Utakwenda kuwafungua na kuwasimamisha tena, e Mungu. Neno lako litakuwa ni nguvu, litakuwa ni taa kwa ajili ya maisha yao. Litawatoa katika vifungo na minyororo ya adui. Ninakushukuru Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tutakuwa na kipindi maalumu, tuendelea na kipindi maalumu cha maombi, na lakini katika somo letu la sadaka ya ukombozi, tukiendelea na mfululizo huo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya, haleluya. Mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Somo letu ni sadaka ya ukombozi. Nataka niseme kwamba shetani katika Biblia anajulikana pia kama mwizi. Ni mwizi. Ni mwizi wa kuchinja, wa kuharibu. Yeye aliiba tangu katika bustani ya Eden. Aliiba uhai, aliiba uzima, aliiba mahusiano yaliyokuwepo kati ya Adamu na Mungu. Na kitendo cha kuiba mahusiano yale, kitendo cha kuharibu yale mahusiano, kitendo cha kuvuruga ushirika wa Adamu na Mungu, alimtenga moja kwa moja na uhai. Maana uhai wetu watoka kwa Mungu. Uhai wetu ni ule ushirika wetu na Mungu aliye hai. Uhai wetu ni pale tunapokuwa na mahusiano na connection na Mungu. Shetani alipomgiribu Adam, alipomshawishi Adam, akatoka katika mahusiano yale, moja kwa moja aliondoka katika uzima uliokuwa umekusudiwa kwa ajili yake. Siku zote kazi za giza juu ya mwanadamu zimetokana na ushirika wa Mungu kuwa mbali na yeye. Na ndiyo maana shetani alipoharibu, yeye ndiye chanzo cha magonjwa, chanzo cha mapepo, chanzo cha mizimu na laana juu ya watu, chanzo cha kila uharibifu juu ya watu. Maana yeye anajulikana kama mwivi, anajulikana kama mwizi anayeiba uzima, anayeiba uhai, anayeiba maendeleo, anayeiba kutokusonga mbele, anayeiba kila namna ya mafanikio ya wanadamu.
Lakini jambo la pili, yeye anaiba moyo wenye nguvu. Shetani analeta moyo katika giza, analeta mioyo ya watu kuwa katika shimo, mioyo iliyokata tamaa, mioyo iliyovunjika. Analeta mioyo yenye kubeba chuki, mioyo yenye kubeba machungu, mioyo yenye kutokusamehe, mioyo iliyojaa kila aina ya mizigo. Na ndiyo maana kuna mafarakano, ndiyo maana kuna kutokuelewana, ndiyo maana kuna kila namna ya uharibifu kwa wanadamu, kwa sababu yeye ni mwizi, naye amekuja kuiba yale mambo mema ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia tangu mwanzo. Nataka nikwambie ndugu yangu, hiki ni kipindi cha uzima tele. Ni msimu wa uzima tele, ni msimu ambao Mungu anataka kuturejesha katika uzima wake. Na uzima wa Mungu si haba. Uzima wa Mungu ni uzima tele tele. Tumesoma kwamba mwivi haji ili aibe, ili achinje na kuharibu. Lakini Yesu anasema yeye alikuja ili alete uzima na kisha uwe ni uzima tele. Uzima tele. Katika kitabu cha Yohana katika sura hii ya 10 mstari wa 11 tumeona kwamba Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Nguvu ya ukombozi wetu ni uhai wa Kristo uliotolewa pale msalabani. Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake. Yeye aliutoa uhai. Angalia jambo moja, sadaka ya ukombozi iliyo katika Kristo ni uhai Yesu aliyoutoa. Yesu alitoa uhai wake, damu yake ilimwagika msalabani, na kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo msalabani inaleta unganiko lingine jipya la mwanadamu na Mungu. Kitendo cha Yesu Kristo kufa msalabani, anarejesha uhusiano uliovunjika, anarejesha ushirika uliovunjika kati ya mwanadamu na Mungu. Na ndiyo maana uhai wa Kristo, kifo cha Yesu Kristo, sadaka hii ya ukombozi ulio katika Kristo ni sadaka yenye nguvu kubwa sana ya kuleta na kurejesha upya uhai uliopotea pale katika bustani ya Eden. Ndio maana anasema nalikuja ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Hii ni sadaka ya ukombozi iliyo katika Kristo, sadaka ambayo inatuleta katika msimu wa uzima tele. Huu ni msimu wa uzima, na hivyo mioyo yetu iangaze, mioyo yetu ione uzima ulio katika Kristo, uzima unaoletwa na sadaka kubwa, sadaka ya ukombozi iliyo ndani ya Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54 hadi 56, Biblia inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Sikiliza vizuri. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tungo ambayo ningesema ni tata, ni sentensi tata, sio rahisi kuielewa. Anasema kula mwili wake na kunywa damu yake, na anasema atakayeula huu mwili anapata uzima wa milele, na atakayeinywa hii damu anapata uzima wa milele. Na huyu mtu anayo ahadi ya kufufuliwa siku ya mwisho. Anasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Sasa swali ni kwamba nini maana ya kuinywa damu ya Kristo na nini maana ya kula mwili wa Kristo? Wakati mwingine tunadhani labda kula sakramenti ndiyo kula mwili wa Kristo. Nataka niseme, au kunywa divai ndiyo kunywa damu ya Kristo. Hapana, hiyo ni ishara, ni ishara ya jambo halisi. Sakramenti au mkate Katika meza ya Bwana, hiyo ni ishara, ni ishara ya jambo halisi ambalo linatokea katika ulimwengu wa roho. Kunywa divai katika meza ya Bwana, hiyo ni ishara, lakini jambo halisi, yani ule sio mwili halisi, ile sio damu halisi, ni kitu ambacho kinasimama badala ya kitu halisi. Kitu halisi ni nini? Kitu halisi ni kwamba mwili umekwisha kutolewa, damu imekwisha kumwagika. Ni kuikubali ile damu ya Kristo, ya kwamba hii ni damu ya ukombozi. Ni kuukubali ule mwili wa Kristo, ya kwamba huu mwili ni mwili wa ukombozi. Kitendo cha kukubali sadaka ya Kristo, kukubali ndani ya mioyo yetu, maana yake ni kukubali ile nguvu inayotoka katika ile sadaka, ya kwamba sina deni tena, ya kwamba sihukumiwi tena, ya kwamba nimeunganishwa tena na Mungu, ya kwamba ushirika wangu na Mungu umerejeshwa kupitia damu ya Kristo. Kwa hiyo kunywa damu ya Kristo na kula mwili wa Kristo ni kitendo cha kiroho cha kukubali ile sadaka ya ukombozi, ya kwamba hakuna sadaka yoyote ile ambayo inaweza tena kuniungamanisha na Mungu, inayoweza tena kunishikamanisha na Mungu, isipokuwa kifo cha Kristo msalabani, isipokuwa ule uhai uliotolewa msalabani. Siku ya leo nataka nikutangazie kufunguliwa kwako kupitia sadaka ya ukombozi iliyo katika Kristo. Siku ya leo nataka uone mwili huu uliotolewa, ule huu mwili uliotolewa, unywe damu hii iliyotolewa. Kunywa maana yake ni kukubali. Kunywa maana yake ni kukubali, ni kuwa na ufahamu ndani ya moyo wako ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu, ya kwamba nimewekwa huru mbali na dhambi na giza, ya kwamba nimerejeshwa tena katika uhusiano na Mungu, ya kwamba mimi sasa ni mali ya Mungu. Sadaka hii ni timilifu, sadaka hii haina mawaa, sadaka hii ni kamilifu kabisa, haina mawaa hata kidogo. Inanileta katika uhusiano. Na siku ya leo kila kitu kilichoharibika ndani yako, nataka nitamke kufunguliwa kwako, maana sadaka hii inakuleta katika ukombozi kamilifu. Hakuna ambacho kinashindikana mbele ya sadaka ya Kristo, mbele ya kifo cha Yesu Kristo. Yote yanawezekana. Hakuna mizimu inayoweza kusimama, hakuna mapepo yanayoweza ikasimama, hakuna nguvu za giza zinaweza zikasimama mbele ya hii sadaka kuu ya ukombozi. Ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya mwanadamu na kuleta katika ukombozi. Hakuna lolote ambalo shetani alilifanya ambalo lina nguvu ya kuendelea kusimama kwako. Kwa njia ya sadaka hii, kila kilichosimama kwako kinaanguka. Kila ambacho kimesimama juu yako kinaanguka. Hakuna mizimu ya ukoo, hakuna laana za ukoo, hakuna magonjwa ya kurithi, hakuna maradhi ya kurithi, maana sadaka hii ya ukombozi imemaliza. Anasema, atakayekula mwili wangu, atakayekula huu mwili wangu, mimi nitakaa ndani yake, nitaishi naye. Manake ni kwamba badala ya mwili wako kuwa makao ya adui, badala ya mwili wako kuwa makao ya shetani, ya mapepo, ya mizimu, mwili wako unakuwa makao ya Kristo. Mwili wako unakuwa makao ya Roho Mtakatifu. Manake hayawi makao ya uharibifu na nguvu za giza, maana Kristo ametolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi. Nasi tumekubali kuula mwili wa Kristo, nasi tumekubali kuinywa damu ya Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na siku ya leo itakuwa ni siku ya ukombozi kwako. Lakini jambo la pili tunaloliona mahali hapa ni kwamba katika Kristo moyo wako unainuliwa tena, unarejeshwa katika uhusiano na Baba, unakuwa katika uhusiano na Baba. Wewe ni mwana wa Baba, Baba amekuzaa, Baba wa mbinguni. Damu ya Kristo inakuleta katika ushirika wa kweli.
Bila hii damu usingekuwa katika ushirika wa kweli na Mungu, ungekuwa ni ushirika wa mashaka. Lakini sasa huna mashaka tena, hutakiwi kuwa na mashaka tena ikiwa umezaliwa mara ya pili. Na hata kama hujazaliwa mara ya pili, leo unganika na Baba, rudi katika uhusiano na Baba wa mbinguni. Huhitaji tena kuwa na mashaka, huhitaji tena kusumbuka. Unahitaji kurudi katika ushirika, na ushirika huu na Baba unaotoa moyo katika shimo, unatoa moyo katika chuki, unautoa moyo katika hali ya kutokusamehe. Letwa katika pendo la Mungu. Pendo la Mungu linamiminwa ndani yako, pendo la kweli, pendo la kuwapenda wengine, la kuwasamehe wengine, la kuwahurumia wengine, na kuwaleta wengine pamoja katika uhusiano wa kweli. Nataka niseme siku ya leo, kabla sijamaliza, niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya haya mambo makubwa mawili. Moja, ufunguliwe kutoka katika minyororo yoyote ile iliyo juu yako. Lakini pili, uendelee kuletwa katika uhusiano wa kweli na Baba wa mbinguni, Baba anayekupenda. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyetamka maneno haya mazito ya kwamba tunahitaji kuula mwili na kuinywa damu, manake tunahitaji kuitambua sadaka hii ya thamani ya ukombozi ambayo kwayo Kristo alitolewa mara moja, ambayo inatuleta katika ushirika wetu na wewe, sadaka yenye kuleta mahusiano ya kweli, sadaka yenye kuleta uponyaji wa kweli wa moyo, sadaka yenye kuleta uhusiano wa kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, msaidie ndugu yangu, mwanao anayesikiliza sauti hii, popote pale alipo, aone hii sadaka ya ajabu, aone hii dhabihu iliyotolewa kwa ajili yake, aone mwili huu uliotolewa kwa ajili yake, aone hii damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yake, ya kwamba ilimwagika ili arejeshewe uhusiano wake na wewe, na kwamba unamleta katika uhusiano, ya kwamba unamtangazia msamaha wake, ya kwamba unamtangazia msamaha, ya kwamba tangu sasa hana hatia, ya kwamba tangu sasa dhambi zake zimeondolewa. Akubali kusamehewa, akubali kuwekwa huru, akubali kurudishwa katika mahusiano. Yule aliyekata tamaa akarejeshwe katika nguvu, katika ushindi. Atoke katika hali ya kukata tamaa, atoke katika hali ya kuchoka, atoke katika hali ya kuvunjika moyo, lakini arejee sasa katika nguvu na katika ushindi. Awe mwanafamilia, familia ya wana wa Mungu, familia ya washindi. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Awe miongoni mwa washindi. Yale yaliyovunjika kwake, moyo uliokuwa umekata tamaa, labda aliumizwa mahali, labda alisemwa vibaya, labda alitendewa mambo yasiyofaa, labda alitendewa jeuri, labda alidharauliwa, lakini umrejeshe katika kuiona thamani yake kupitia sadaka hii kubwa ya ukombozi. Umrejeshe katika uzima tele, uzima ulio katika wewe, uzima unaopatikana kupitia damu hii ya thamani iliyomwagika. Baba, mrejeshe, mrejeshe mfalme, aone kwamba unampenda sana, aone kwamba wewe ni baba yake. Huhesabu tena hatia yake, huhesabu tena makosa yake, umemsamehe dhambi zake, unamleta karibu na wewe ili abebe moyo wa neema, abebe moyo wa upendo kwa ajili ya wengi, abebe moyo wa kuchangamka, abebe moyo wa ushindi ndani yake. Mungu, ninakushukuru baba yangu. Haleluya, asante sana Baba, maana ninajua Baba ya kwamba utatenda jambo kubwa kwa ajili yake. Ninajua Baba, wako wengi wanaosikia sauti hii utawaponya. Ninajua Baba, wako wengi wanaosikia sauti hii utawaweka huru. Ninajua Baba, wako wengi wanaosikia sauti hii utawatoa katika shimo. Ninajua Baba, Wako wengi wanaosikia sauti hii, utawatoa katika uharibifu. Ninajua Baba, wako wengi wanaosikia sauti hii, utawatoa katika maumivu na utawaleta katika nuru yako, nuru ya ushindi, nuru ya nguvu, nuru ya neema. Baba, ninakushukuru Baba. Ninajua wako wengi wenye kukata tamaa, wako wengi wenye kuvunjika moyo, lakini watakaposikia sauti ya matumaini, sauti ya nguvu ikisema habari ya uzima huu, uzima ulio katika sadaka hii ya thamani, sadaka ya ukombozi, watakaposikia ukombozi wao ulio katika Kristo, watakapokubali hii sadaka, watarudishwa katika tumaini jipya na katika neema na katika ushindi ulio katika wewe. Leta kufunguliwa Baba, leta kutiwa moyo Baba, leta kuinuliwa Baba, leta kusimama tena Baba. Huyu mama aliyekata tamaa, aliyevunjwa moyo katika mahusiano, aliyevunjwa moyo katika ndoa, aliyevunjwa moyo katika mahusiano, mrejeshe tena e Mungu, mrejeshe tena e Baba. Wewe uwe baba kwake, ya kwamba dhabihu imetolewa kwa ajili yake. Moyo wake hauna sababu ya kushuka chini, moyo wake hauna sababu ya kunyong'onyea, moyo wake hauna sababu ya kukata tamaa, moyo wake hauna sababu ya kushuka, lakini anayo sababu ya kuinua macho yake tena, maana wewe ni uzima wake, nawe umekufa kwa ajili yake, ili umlete karibu, awe na sababu ya kusamehe, awe na sababu ya kuachilia, awe na sababu ya kuchangamka ndani ya moyo wake na kuendelea na maisha yake mapya yaliyo katika wewe. Naomba kwa ajili ya kijana, naomba kwa ajili ya binti aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, ambaye ameyachukia hata maisha yake, amejichukia yeye mwenyewe, anaona mambo hayaendi, haoni tena sababu ya kuishi. Baba, sadaka ya ukombozi ikanene mema katika maisha yake, ya kwamba Kristo alitolewa kwa ajili yake na kuleta ukombozi wa milele, naye achangamke sasa, maana wewe ni Baba. Umetamka ya kwamba wewe ni Baba, maana damu ya Kristo inanena mema, imetuleta katika uhusiano, imetuleta katika uhakika ya kwamba unayoyasema ni kweli na amina. Leta sadaka ya ukombozi kwake, e Mfalme, ifunue ndani ya moyo wake, leta ufahamu wake katika hali ya upya, aone sadaka hii ya thamani na kurejea katika matumaini mapya, matumaini ya uzima, matumaini ya ushindi, matumaini ya kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Nataka niombe kwa ajili ya wenye shida ya magonjwa. Naomba sasa kwa ajili ya watu walio katika shida ya magonjwa na maonevu, ya vifungo, ya minyororo ya adui, ya kila namna ya maumivu katika mwili, yale ambayo adui ameyaleta na aliyaleta kwa sababu ya sisi kuwa mbali na Mungu. Lakini sadaka hii ya ukombozi iliyo katika Kristo, kifo hiki cha Kristo kinakurejesha tena katika ukombozi wa milele na kukuletea uzima ili upate kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya maradhi, kila namna ya masumbufu, kila namna ya vifungo, vifungo vya giza, vifungo vya kuzimu, vifungo vya majini, vifungo vya yule adui vipate kutoweka. Ninatamka habari ya kufunguliwa kwako. Ninatamka uzima ulio katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru tena, ufunguliwe, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza, kila vifungo juu yako, ninatamka kufunguliwa kwako. Pokea uzima wa Kristo, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako, pokea uzima. Kila lolote lililoharibika kwa jina la Yesu Kristo, ninaleta kufunguliwa kwako. Kila nguvu ya giza ninaitowesha katika mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Virus, bacteria, kila namna ya ugonjwa ulio katika mwili wako ninaunyamazisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu yuko mahali hapa kukuweka huru, kama vile alivyotembea katika mitaa ya Israeli akiwaweka watu huru, hata sasa yupo akiwaweka watu huru na kufunguliwa. Siku ya leo pokea kufunguliwa kwako. Siku ya leo pokea uzima ulio katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalize nikisema ya kwamba Bwana ni mwema katika maisha yako, anakufungua na kukuweka huru, na atazidi kujifunua katika moyo wako na katika maisha yako. Amen, amen. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Ukitaka kutufuatilia zaidi, tuko katika Facebook, katika YouTube na katika Instagram. Andika Pastor Goodluck Nyerembe, nawe utakuwa umetupata. Lakini pia ukiwa na maoni, ukihitaji ushauri au unahitaji maombi zaidi, niandikie, wasiliana nami kwa namba hii 0713787674. Bwana akubariki sana. Amen.